Kwanza ni kwamba chama cha UDA kimeshinda chaguzi ndogo zilizoandaliwa katika wadi ya Evurore na Muminji katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini, katika Mbeere Kaskazini katika kaunti ya Embu. Duncan Muratia alishinda kiti cha wadi ya Evurore kwa kura 7853 na kumshinda mpinzani wake wa karibu wa chama cha DP ambaye alipata jumla ya kura 1940. Katika wadi ya Muminji, Peterson Njeru alitinga katika nafasi ya kwanza kwa kunyakua jumla ya kura 3207 na kumshinda Boniface Kariuki wa chama cha DEP aliyepata kura 2232. Ushindi huo umebadilisha mazingira ya kisiasa Mbeere Kaskazini, huku chama tawala cha UDA kikiwa katika nafasi ya kwanza kutafuta ushindi mwaka ujao.
Kwa hii kibali amenipea. Namshukuru sana kwa ushindi na nashukuru IEBC pia kwa kuendesha hii shughuli vizuri. Na nashukuru wana Evurore wote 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 kwa kujitokeza na wakanichagua. Jana, juzi na siku zilizopita mimi nilikuwa na wasiwasi sana juu competitors wangu walikuwa natisha mimi haki siku ninalala, but I thank God for what my people have done. Nimeng'ang'ana hii kitu miaka mingi and I want to promise watu wa Evurore, sasa ndio tumepata kiongozi.
Kwamba mimi niko tayari kama nilivyoahidi wakati wa kampeni. Sasa ni wakati wangu wa kuwaonyesha kwa vitendo. Nimeshukuru na I'm the happiest person today, na hata sijui nitawaambia nini. Hii ni kitu hata sijui imetoka mbinguni.
This message goes to some generation in Mbeere North that think they control Mbeere North. The result today is a message to you. Times have changed. There is a new generation. And they are not going to wait for their tomorrow anymore. Their tomorrow has come today. Leave politics, resign, go take care of cows. At 70, what else do you want? The Bible provides for you to live to 70. The rest is a bonus.
The will of the people is always respected through the ballot. So, no agenda, no vision, no brains equals no votes.
Campaigned on the development platform. Our people in Evurore, our people in Muminji, we are going to deliver. Kwa hivyo kutoka once we swear them in, ndio tutakuja ground.
Ni taarifa ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi.